Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 10. Somo lisemalo Njooni kwangu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 mstari wa 28. Wengi wanaosikia mwito huu huku wakitamani sana pumziko, bado wanatembea katika njia yenye mikwaruzo, wakikumbatia mizigo yao karibu kabisa mioyoni mwao. Yesu anawapenda na anatamani kubeba mizigo yao pamoja na wao katika mikono yake iliyo imara. Angeondoa hofu na mashaka yanayowanyang'anya amani na pumziko. Lakini lazima kwanza waje kwake na kumweleza matatizo na siri za mioyo yao. Mara nyingi tunamimina matatizo yetu masikioni mwa wanadamu na kueleza taabu zetu kwa wale ambao hawawezi kutusaidia na kupuuza kuyaeleza yote kwa Yesu, ambaye anaweza kubadilisha njia ya huzuni kuwa njia ya furaha na amani. Anapendekeza kuwa rafiki yetu, kutembea pamoja nasi katika njia zote ngumu za maisha. Anatuambia, mimi ni Bwana Mungu wako, tembea pamoja nami, nami nitajaza nuru njia uipitayo. Yesu aliye mkuu wa mbinguni anatamani kuwainua katika uhusiano wa urafiki na yeye mwenyewe wale wanaomjia wakiwa na mizigo yao, madhaifu na mahangaiko yao. Mwaliko wake kwetu ni mwito kwa ajili ya maisha yaliyo safi, matakatifu na ya furaha, maisha ya amani na pumziko, ya uhuru na upendo, na wa urithi mwingi katika uzima ujao na wa milele. Ni fursa yetu kuwa na matembezi tulivu, ya karibu na yenye furaha kila siku pamoja na Yesu. Pumziko linapatika pale kujihesabia haki ukote, utoaji hoja wote kutoka kwenye mtazamo binafsi vinapokuwa vimeondolewa, nafsi yote inaposalimishwa, upokeaji wa njia zake ndiyo siri ya pumziko kamilifu katika upendo wake. Fanya tu kile ambacho Yesu amekuagiza kufanya na uwe na uhakika kwamba Mungu atafanya yale yote ambayo alisema atayafanya. Je, umemjia Yesu ukiyakana mambo yako yote, kutokuamini kwako kote, kujihesabia haki kwako kote? Njoo jinsi ulivyo, mdhaifu, usiyejiweza na ukiwa tayari kufa. Je, ahadi ya pumziko ni nini?
Ni utambuzi kwamba Mungu ni kweli na kwamba kamwe hamvunji moyo yule amjiaye. Msamaha wake ni mkamilifu na wa bure, na ukubali wake unamaanisha pumziko la roho, pumziko katika upendo wake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Njooni Kwangu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa mwaliko ambao usioisha muda wake kwetu wa kutualika kuwa tuje kwako tukiwa dhaifu, nawe utatupatia pumziko. Basi tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi